Majina naitwa Oria mtoto wa James kutoka Siaya. Hiyo ni yako. Point namba 1, eti William Samoei Ruto chenye ashafanyia Wakenya, na wewe kama Mkenya chenye William Samoei Ruto ashakufanyia. Mimi chenye naweza sema William Ruto amefanya Kenya hii, kwanza ni kusafirisha watu ambao wanamsumbua. Ya pili ni kufungua mafereji yenye zimetoboka. Ya tatu, kama uko na hoteli yenye umefungua, ita William Samoei Ruto akufungulie. Hiyo Baba Shalina anaweza fanya. Nikienda kwa mada namba 3, ningependa kuambia hii serikali, sisi kama wananchi tunakuanga watu wengine wenye wako keen kabisa kwa chochote yenye mnafanya. Hii serikali saa hii mmekuwa na dictatorship mingi. Hii serikali mmeleta ubinafsi na ukora mingi. Sisi kama Wakenya tumeona watu kama watu wa nini DPP wanaenda kwa court, wanataka kuappeal kesi ya Babu eti hiyo kesi irudishwe, eti kesi jaisha. Hizo ni ujinga bwana. Sisi kama wananchi tumejua vizuri kesi iliisha. Hizo mambo zenye DPP wanaenda huko kwa court, mara wanasema eti yo Babu should go back to court, hiyo kesi ianzishwe tena. Hizo ni ujinga. Hii Kenya mtatupeleka venye mnataka. Sisi sio mabibi zenyu bwana. Eh? Hiyo mambo yenye mnataka kudictate wa Kenya, a thick will and thin will people, sisi hatutapelekana na nyinyi venye mnataka. Unasikia? Sisi wa Kenya tuko very smart na tuko keen na tunawaangalia. Unasikia Mr. William Ruto? Na William Ruto jua vizuri hata Rigathi Gachagua kutaki mazuri. Anatakanga tu hata kunyonge. Ye pia kuwe rais wa hii Kenya. Kwa hiyo sisi pia wananchi, kama unatutesa, jua kuna mtu anakutarget mahali. Kuna mtu pia anangoja kukusafirisha penye unasafirisha wa Kenya. Na mimi ningependa utuambie unataka kutusafirisha na njia gani? Mimi kama Oria unanisafirisha na njia gani? Ya tube ama ya kiao? Nataka ni gani? Nataka nijue ni gani. Hamuta tu frustrate hapa Kenya. Hiyo mambo ya Babu muachane nayo. Juu yeye pia ni mtoto tu wa hii Kenya, amezaliwa hii Kenya. Hiyo mambo yenye mnataka kumdictate na kumfuata kama bibi yenu, sio bibi yenu, sio mtoto yenu, sio guka yenu. Mwachane na mtoto ya mwenyewe bwana. Unaona? Silali kwa nyumba namna gani? Mimi nataka kuambia hao ma DPT, ma DPP na ma DCI, tafadhali, hii Kenya pia kuna watu wanataka freedom. Hii Kenya kuna watu pia wako na familia. The same way you can feel kama mtu anateswa ama mtoto wako anateswa, the same way tuna feel venye mnafanyia Babu. Kesi imeisha. Mtu mwenye alishutiwa anasema yeye hakuona hata Babu akimshuti. Nyinyi mnakuja mnaenda kwa court ku appeal case. Hiyo ni utumbavu ya hali ya juu. Hatutacheka na nini. Na this time round tuko very keen. 2027 tunajua Raila Amolo Odinga, Kalonzo enda one term, kula one term. Sasa ni kuonja tu. Sasa hakuna kuenda tunakula two term. 2032 tunaweka Babu. Juu nyinyi mko na ujinga sasa. Sasa ni marathon. Kama mnatupeleka kimarathon, pia sisi tunawapeleka na marathon. Na ningependa kuambia Riggy G, Rigathi Gachagua, tunaona venye unaongea na venye unatuaddress sisi wananchi. Unasema eti tukiweka sufuria kwa kichwa inaonyesha ujinga yenye sisi wananchi tuko nayo. I would like to tell you, Rigathi Gachagua, sisi wananchi tumekuwa very smart na tuko very lectured than you. Wewe ulikuwa DO.
Summarize, summarize, summarize.
Sasa unadhani sisi kama wananchi tuna mental ama tuna fetel venye wewe unadhani ulikuwa unafanya kazi? Ha? Don't terrorize our mind bwana. Don't terrorize our mind. Eh? Mwache ujinga ya hii Kenya. Hii Kenya sasa hii Kenya sasa penye tunaelekea. Ujinga ya hali ya juu hatuta frustrate na hatuta tumalize. Unasikia? Nikimalizia, tunajua wale wamama waliahidiwa, wale wana bodaboda waliahidiwa kazi ama kupewa tax. Wale, asante sana bwana Spika.
Wale mama mboga waliahidiwa kupelekwa pale sokoni, kupelekwa supermarket kufanywa kazi. Sasa hii bado William Ruto, hiyo kidogo yako yenye unapata, William Ruto bado anataka akate 3%. William Ruto ni mtu aina gani shwari? Sisi wa Kenya tunafaa ku stand calm na tutoke kama wachizi, kama wenda wazimu, na tuonyeshe William Samoei Ruto kuwa sisi wa Kenya tumechoka na yeye na vitu zake za kutenga. Tuliona hata Rigathi Gachagua nani huyu MP alimuimbia President kigeugeu, hata Rigathi kigeugeu. Yani mtu anageuka, anatenga baada ya kutenga, kutenga baada ya kutenga. Tumechoka na wewe bwana.